Safari hii sitaki uzembe. Hakikisheni kazi mnaifanya kama ambavyo nimeagiza. Nataka mwende mkamuue Wanda. Nataka kifo chake kifanyike haraka zaidi. Nataka kazi hii ikafanyike kwa weledi mkubwa, maana sina muda wa kupoteza. Na mara hii kazi ikafanyike, la sivyo mtalipa kwa uhai wenu.
Sawa mkuu, tunaanzia wapi?
Mtaenda kuanzia pale ambapo nimewaelekeza, na hakikisheni mkienda mkirudi tunakutania hapa hapa. Ikitokea shida yoyote, sina muda wa kupoteza, nitakulamba. Kuna swali?
Hakuna mkuu.
Hello?
Alo.
Mbwani, hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Nimekuja kwenye matatizo, lakini unashindwa hata kupokea simu zangu, hujanipigia.
Mimi nishaamua sasa. Haiwezekani kama mimi ni mume wako, mpenzi wako, unicheki nafika wiki, mwezi, yani umekaa umerelax kabisa, una mawazo na mimi. Maamuzi niliyoamua ni sahihi sana kwangu.
Kibaya zaidi, nimeona umemposti mwanamke na niliwahi kukuuliza kuhusu huyo mwanamke Mbwani. Unakumbuka ulinijibu nini?
Mimi nishaamua sasa kumposti. Haiwezekani kama mimi mpenzi wako unaondoka bila kunicheki, bila kutuma SMS. Unajua wazi umeondoka, mimi na wewe tukiwa na utofauti. Sawa, umeenda kwenye matatizo, lakini sio kihivyo ukose kunicheki. Ukituma hata meseji nijue kweli mwenzangu upo pamoja na mimi.
Mbwani, usinione mimi chizi, umenisikia eh? Unaelewa ni kiasi gani nakupenda? Unaelewa ni maamuzi gani mimi nayo yapitia? Umesahau ni kiasi gani mimi nimekulea? Nimekutoa chaka ambayo hujui hata kuoga mbwa wewe. Sasa hivi unajifanya umeshakuwa kidume, si ndio?
Usinikaripie wewe. Mimi ni mwanaume tu na nitabaki kuwa mwanaume. Maamuzi niliyochukua mimi kwangu ni sahihi.
Naongelea hisia zangu Mbwani. Unasema na kukolomea, si ndio? Unaniona mimi chizi eh? Unanifundisha uchizi, si ndio? Mbwani, acha kuniumiza sababu ya huyo mwanamke, si kwa sababu ana nyama ndo unamposti. Sawa, I don't care, una mwanamke mwingine lakini sio mpaka unitese. Kwa nini unautesa moyo wangu Mbwani? Kitu gani mimi nimekufanyia kibaya? Yaani mimi kuja msibani ndio chanzo cha wewe kunifanyia haya? Hicho unachokifanya leo na imani ipo siku na kitajirudia. Muombe Mungu sana hiki kikombe ambacho nakipitia sasa hivi, haya maji ninayoyanywa basi asirudie kwenye maisha yako. Wewe unaona ulishafika kwa huyo mwanamke wako, ni mzuri, ni mnene, mimi ni mwembamba, ni mbaya, sawa, nimekubali, lakini nakwambia rasmi nakuahidi Mbwani, haya machozi nilolia leo ipo siku utayalipia.
Usinitishe.
Mbwani, Sasa hivi unanikatia simu mimi?
Sumbuana sumbuana watu tuna steam zetu.
Mbona unakatia? Nakupigia tena. Anifanya michizi eh? Nakupigia. Pokea.
Wenyewe wako wapi?
Mimi nadhani shemeji uko sawa. Tena uko sahihi kabisa. Sababu hili jambo kama lingekuwa upande wako wewe, mimi nadhani kabisa usingekubali kabisa hili jambo.
Mbwela, mwanamke hawezi kujichagulia staili ya kuishi. Wacha ajichenge nianze maisha yangu.
Yaani mshikaji wangu wewe una kichwa kigumu sana. Alafu mimi nakuona mtoto wa mjini lakini kumbe bado mshamba sana. Mimi nadhani wewe hujajua nini maana ya mahusiano na hujajua wanawake wapoje. Unajua mara nyingi wanawake wako hivi, wanapenda kukaa karibu sana na mtu ambaye anayempenda, na kama basi atakuwa yuko mbali, mara nyingi anapenda kusikia hata sauti yake. Lakini wewe hilo umelifumbia macho kabisa. Yaani unataka uwe wewe juu, uwe wewe zaidi. Mapenzi yana balance bro. Yaani iko hivyo, utake usitake. Unatakiwa na wewe balance. Ushuke upande kidogo.
Mimi najiona niko sahihi. Hata dini inaniruhusu. Ikiwa yeye haoni thamani yangu, siwezi kuiona thamani yake. 100% ikiwa kwangu imeshuka.
Sawa. Mimi sidhani kama nina nguvu ya kukuingilia katika maamuzi yako, ila mimi nilikuwa nakushauri kama mshikaji wako, na ninachokushauri sio kibaya, na hii pia kwa sababu ya kunusuru penzi lako. Lakini kama mwenyewe unaona kama limekuwa gumu, sawa, haina shida.
Mimi na maamuzi yangu, na maamuzi yangu ndio nimeamua yawe haya.
Hivi nyie mna akili kweli? Niliwaambia tangu awali msimtume yule mtoto, ni mdogo, ana uwezo mkubwa, lakini hamkunielewa. Laiti kama mngenielewa msingefanya hicho kitu. Ona kilichotokea, hatimaye amepoteza maisha.
Lakini jamani,
Lakini nini, kaa kimya, una cha kuniambia? Mnaniambia nini nielewe?
Sekwa, umeona sasa tunalaumiwa tu, tunaonekana wazembe.
Ah, ndugu yangu Bwana Magumba. Niazime basi geto na leo. Si unajua tena shemeji yako mazingira nini nani haya. Alafu pale nyumbani mazingira hayako sawa. Ndio maana nimekuja na tena na leo.
Fanya mazingira basi eh. Si unajua tena mambo ya mbangunjungwa.
Sawa, ila wewe ni damu yangu, lakini unaponiuzi ni sehemu moja tu. Wewe nikikupa geto, yaani unafanya mambo yako halafu mashuka hamfui.
Ah, usijali bwana ndugu yangu. Usinikazie, mimi damu yako, sawa eh? Najua juzi nilizingua sana. Sasa mara hii nitafanya kila kitu vizuri kabisa, nitaclear kila kitu.
Mimi sikukazii. Shemeji, kimaliza mambo yenu mjitahidi basi kufua mashuka.
Sawa shemeji.
Fungua huu hapa. Ole wako yajirudie.
Ngoja nimuage kwanza. Nani ndugu yangu? Usicheze basi mbali. Uje ufue mashuka, unajua mambo ya mbangunjungwa. Basi sawa.
Kama nilivyokuambia, jukumu la kwanza tumemaliza. Ingawa kuna vitu inatakiwa tufanye ili kumuimarisha. Nikuombe kitu. Kuwa mtulivu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dada, mimi nimekuelewa vizuri, lakini nikuahidi kwamba nitakuwa mtulivu na kukusikiliza pia, ila sijajua ni lini siku ambayo ya mimi kuelekea nyumbani kwangu. Japo namuona mwanangu anaimarika, inanipa faraja, lakini najiuliza, vipi familia yangu itanielewa vizuri kwa hichi kilichotokea, na mke wangu atanipenda kweli mimi?
Ondoa shaka katika hilo. Mimi ninachokuomba kwa sasa, hebu kwanza muangalie mtoto. Kuwa karibu naye sana. Alafu baadaye mimi nitarudi. Nitakwambia ni lini tutaenda kwenye familia yako. Na usiwe na wasiwasi, watakuelewa. Na kuhusu mke wako, kuna vitu nitakuelekeza ufanye, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Atapona, atarudi katika hali yake ya kawaida.